Leo ni siku njema nyingine ambayo ningependa tuwasiliane, wana wa Mungu popote pale mlipo chini ya jua. Kwa jina ninaitwa Wile Moses Kulola. Ni mzaliwa wa tatu kwa Askofu Moses Kulola. Ni mwenyekiti wa taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation ambao tuko hapa Chanika jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu katika Bwana, leo imenipendeza na imempendeza Mungu niongee na nyinyi kwa dakika kidogo tu. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2013. Baba yetu, baba yangu alipoongea na Bwana kwa masaa matatu kwenye nyumba iliyoko nyuma hapo, mtaiona baadaye. Katika maongezi yao ya masaa matatu, moja ya jambo ambalo ningependa nikuambie sasa hivi wewe unayemtazama na kumsikiliza, Bwana alimwambia Moses, kwa kuwa umeuona uso wangu kwa mara ya tatu toka nilipokuita kunitumikia, na kwa kuwa sasa ninakutwaa baada ya kuifanya kazi yangu kwa uaminifu mkubwa, mahala hapa pawekwe alama. Waambie wanainjili waweke alama mahala hapa ambapo watakutana wakati nitakapokuwa nimekutwaa. Baba aliuliza swali moja, Bwana, umesema unanitwaa na wakati unasema kwamba niwaambie watu waweke alama, nitawaambiaje? Akasema, umeuliza jambo zuri sana. Unamwona mwanao mahala hapo unapokaa, mwekee mikono aipeleke taarifa hii na habari hii kwa kila asikiaye, na kwa kila atakayesikia na kutenda, mimi Mungu nitambariki mara saba, na atakayesikia na kukaidi sitambariki, bali nitamnyang'anya hata hivyo nilivyompatia. Hivyo mwana wa Mungu, tukakaa tukafikiria, tukaona tufanye jambo la ziada. Jengo hili ambalo liko mbele yako ndilo jengo ambalo tunatazamia tulijenge kama alama ambayo baba alituambia, na yeye akiwa ameambiwa na Bwana katika nyumba ambayo nilikuwa nakaa naye hapa. Jengo hili kwa ujumla wake mpaka kukamilika kama inavyoonekana itagharimu karibu shilingi bilioni 1 na milioni 350. Lakini kadri muda utakavyozidi kwenda gharama zitazidi kupanda. Lakini tumeamua tujenge kwa awamu ili kumfanya kila mmoja kwa kiwango chake chochote kile aweze kushiriki. Hatua ya haraka sana ambayo tunatakiwa kuianza wiki hii au mwezi huu ni ujenzi wa uzio. Mahala hapa panatakiwa kuwekwa uzio, na hesabu ya mafundi na ununuzi wa vifaa na kila kitu itagharimu karibu dola 8,000 ambazo ni karibu milioni 20. Na hii ni pamoja na vifaa, matofali, mafundi na kila kitu. Baada ya hapo ujenzi utakapokuwa unaanza sasa, tunatakiwa tutafute au tukusanye shilingi milioni 385 kama dola 150,000. Hii ni awamu ya kwanza ambayo itakuwa ni ground floor. Sasa hii ground floor ambayo ni ya muhimu sana kuanza nayo, kwenye picha hapa inaonekana ni hapa chini. Kutakuwa na ukumbi mkubwa ambao utakuwa unaonyesha kazi ya Mungu aliyoifanya Mzee Kulola kwa miaka 67, na ukumbi huo utaitwa number 67 Hall, ambao itaweka kila kitu alichokifanya hapa duniani, ikiwemo shati aliyoiombea ikadumu mpaka leo ipo toka mwaka 51 mpaka leo shati ipo. Kuna viatu, kuna suti na kila kitu. Lakini pia kutakuwa na ukumbi wa ibada kwenye ground floor. Ukumbi huu au kanisa itakuwa ni kwa ajili ya watu wote watakao kuwa nakaa hapa ambao ni watumishi wa Mungu, wainjilisti chuoni, lakini na wale wote watakaohudumiwa na taasisi hii. Kwa kifupi ni kwamba ninakuomba wewe unayesikiliza na kutazama ujumbe huu, shiriki kwa namna yoyote, kwa $1, kwa $100, kwa dola 50,000, kwa dola 100,000, kwa kadri Mungu atakavyokuwezesha. Mlioko nje ya mipaka ya Tanzania, hatua halisi au nafuu kwako kuwasiliana nasi au kutuma fedha ni kwa njia ya M-Pesa, na kutajia namba ya M-Pesa iwe rahisi kwako. Weka alama ya kujumlisha 2557669888087. Namba utaziona hapo zinapita. Lakini walioko ndani ya mipaka ya Tanzania unaweza kutumia pia Airtel 0783297949. Nikuombe wewe uliyepata ujumbe huu, mshirikishe na mwenzio. Tunahitaji dola 8,000 mwezi huu ili tuanze ujenzi wa uzio haraka, ndipo tuanze uchimbaji wa msingi wa jengo kuu ambalo utahitaji shilingi milioni 385 katika awamu ya kwanza. Tutakupeni taarifa hatua kwa hatua kwa picha tunavyoendelea kuanzia wiki ijayo tutakapoanza kupokea mchango wako. Mungu akubariki. Karibu Chanika, karibu Dar es Salaam, karibu Tanzania. Shalom. Ni sehemu ya tofali ambazo tumepokea. Hizi ni maalum kwa ajili ya msingi. Tofali hii ni ya zege, na tofali hii moja kuifikisha hapa ni shilingi 1,600. Sasa kwa tofali hizi ziko tofali 1,000 hapa ni milioni 1,600,000. Hizi ni kwa ajili ya ujenzi mkuu, tofali za zege kwa ajili ya msingi. Lakini pia pale mbele kuna mchanga tayari umeshaletwa. Kuna mtu mmoja akajitolea tripu 2 za mchanga. Na kushoto kwetu hiyo ni nyumba inaonekana. Hiyo nyumba ndipo mahala ambako Mzee Moses Kulola aliongea na Bwana na kumpa maelekezo haya. Na eneo hili ninapotembea hapa ndipo eneo ambalo jengo hili linaenda kujengwa, mpaka kwenye miti kule kwenye kuta za nyumba zile ambazo ndio tunaenda kuweka uzio. Tunaenda kuweka uzio kusudi tusiingiliane na mtu yoyote, ili ujenzi uanze. Nyumba hii tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2013 ndipo mahala ambako Mzee Kulola aliongea na Bwana, mahala hapa. Na ufa huu unaouona ni sehemu ya tetemeko kuu, matokeo ya tetemeko kuu ambalo lilitokea siku Mzee Kulola anaongea na Bwana, mpaka nyumba ilipasuka nyufa mbili, nyingine kwa nyuma. Na hapa pote mpaka huko kwenye kuta zile kule ndipo jengo hili litasimama maeneo haya yote.